Na maafisa wawili wa polisi wana hatia ya kusababisha mauaji ya mfanyabiashara Janet Waiyaki japo kwa kutokusudia. Janet aliuawa baada ya kupigwa risasi ndani ya gari lake mwaka 2018 katika bustani ya City Park hapa Nairobi. Mahakama sasa inatarajiwa kutoa mwelekeo kwa wawili hao siku ya Alhamisi.
William Kipkorir, afisa wa polisi wa utawala wa Lungalunga, na mwenzake Godfrey Kirui, afisa wa polisi kituo cha polisi cha Industrial Area, walifikishwa mbele ya Jaji Stella Mutuku kwa uamuzi wa kesi ya mauaji ya mfanyibiashara Janet Waiyaki aliyepigwa risasi tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2018 katika eneo la City Park. Jaji Mutuku akiwapata na hatia ya kusababisha maafa ya Waiyaki bila kukusudia baada ya wawili hao kufyatulia risasi gari alimokuwa ndani marehemu na mpwa wawe Bernard Chege aliyepata majeraha ya risasi.
The offense proved by the evidence before me is not that of murder, but that of manslaughter.
Maafisa hao wawili walipatikana na hatia ya kusababisha mauaji kwa kutekeleza wajibu wao kiholela bila ya kufuata sheria, kwani hawakuwa kwenye hatari wakati gari hilo liliendeshwa baada ya polisi kujaribu kubisha dirishani na kwamba kulikuwa na njia mbadala ya kusimamisha gari hilo.
That the force used was not proportional to the objective to be achieved. Firstly, there was no offense involved. None had been committed. This is by the deceased or the Chege who was driving.
Mahakama ikisema kuwa kuna ushahidi muhimu uliokosekana kutokana na jinsi polisi walivyoweka gari lililohusika kwenye kisa hicho.
Because of the sloppy manner this vehicle was handled by the police, crucial evidence was lost, and this court was denied the chance to determine the condition the vehicle was in after the shooting.
Kulingana na ushahidi uliotolewa mahakamani na mashahidi 22, marehemu Waiyaki na Chege walishinda usiku kucha ya tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2018 ndani ya gari hilo linalomilikiwa na mamake Chege wakila miraa, na kwamba walienda katika eneo la City Park asubuhi ambako maafisa wa polisi walipata taarifa kuhusu gari hilo. Chege alikanusha madai kuwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na shangazie, mahakama ikisema kuwa swala la uhusiano wao halikuwa la maana katika kesi hiyo, ingawa huenda uhusiano huo ndio ulipelekea Chege kutaka kukwepa polisi walipobisha gari lao ambalo lilikuwa limefungwa vioo kabla ya kufyatuliwa risasi. Mahakama itatoa mstakabali kwa wawili hao siku ya Alhamisi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.